Kwa leo tunatengeneza grinder inayo grind vitu vingi, inafanya kazi ya kusafisha mbao, inafanya kazi ya kunoa visu na vitu vingi kadhalika, pamoja na kukata pipe. Hii grinder yetu tutaanza kwa kutumia mota. Hii tutatumia mota, hii mota ni ya volti 24. Hii ni mota ya volti 24 ambayo itafanya kazi yetu ya kugrind na kunoa vitu. Hii ni diski, hii ni diski ambayo itakuwa inabeba msasa hii. Alafu hii itakuwa ni stendi yetu kwa ajili ya kushika grinder yetu, na hii itakuwa ni ndo ya kukata pipe pamoja na kubeba diski yetu. Hii ni super glue ndio tutaitumia wakati wa kuunga diski. Na hii ni betri, hizi ni betri za volti 12 kwa 12, ukijumlisha zinakuwa volti 24. Hii ni spana ambayo itafunga grinder yetu. Hii ni gundi kwa ajili ya kugundisha, ni gundi ya salt tape ambayo itatumika kuunga nyaya zetu kwa ajili ya kupata volti 24. Hii ni switch, tutaweka switch kwa ajili ya switch umeme off na on, ikusudi grinder yetu ifanye kazi vizuri. Hizi ni screws zitakazofunga grinder yetu ikusudi ifanye kazi vizuri wakati iko kwenye ubao. Ubao wenyewe ni huu hapa. Kwa hiyo tutaanza kuunga mota yetu kwa ajili Na hapa kuna brush, kuna brush ya asi na kuna brush ya chanya. Hii ni brush ya asi ya chanya, hii ni brush ya asi ambazo zinafanya umeme uingie kwenye mota yetu na izunguke kwa kufuata Sasa tutaweka mta yetu.
Tunaweka stendi yetu. Tunaifunga kwa screws. Tunazibana kwa kuzibalance ili kusudi stendi ikae vizuri. Tunaibana vizuri ili kusudi isiweze kuachia wakati wa mzunguko, isifunguke. Sasa tunaweza kuweka diski yetu na tunaifitisha vizuri. Tunaweza kufungua gundi. Tunaweka kaunga kidogo ili kusudi gundi yetu ishike vizuri kwenye diski yetu.
Tunabandika msasa wetu. Hapa tunaunga waya zetu. Tunaweka switch yetu. Tunafunga ili kusudi nyaya zisigusane. Sasa tunachukua ubao wetu. Tunaufunga. Hii ndo asi, tunafunga kwenye asi, na hii tunafunga kwenye chanya, betri ya pili.
Sasa tunachukua hasi na chanya tunaunganisha kupata volti 24. Kwa hiyo hapa tunaunganisha chanya ya betri ya kwanza na tunaunganisha tena chanya kwenye betri, hasi kwenye betri. Kwa hiyo hapa tunakuwa tayari tumeunga volti 24. Volti 24. Kwa hiyo sasa tunaweza kuswitch kuangalia mtambo wetu kama unafanya kazi vizuri. Tunaweza kusafisha ubao wetu kwa kuangalia kama hapo pasafi. Tunaona kama ubao unasafishika. Kwa hiyo wakati wa kuranda unatumia namba 40 na namba 60. Ikiwa unatafuta smooth, unaweka msasa wa namba 80, 100, 120 na kuendelea. Huu ni msasa wa namba 100. Huu ni msasa wa namba 100 uko smooth. Kwa hiyo huu unafanya kazi ya kusmooth ubao. Huu ni namba 60 ambao ni huu unafanya kazi ya kuranda. Kwa hiyo tukiweka namba 60 hapa, namba 80, I think namba 100. Kwa hiyo itafanya kazi ya kusmooth ubao uwe laini. Wakati hapo unaweza kupiga rangi. Hapa haujawa smooth, tulikuwa tunauranda. Sasa tusmooth. Hapa tunafanya smooth, imekuwa laini. Nadhani tunaona hapa. Kwa hiyo inafanya kazi nyingi, hata kunoa.
Sasa hii mashine yetu tumeona kwamba inafanya vitu vingi, kunoa, kuranda, kufanya kila kitu, na inatumia voti 24. Kwa hiyo nimeivumbua hivi kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wa Tanzania na dunia kwa ujumla. Kwa majina naitwa Hashim Kigundu, nipo katika nchi ya Tanzania na ninapatikana katika manispaa ya Bukoba. Niko kwenye mkoa wa Kagera, wilaya ya Bukoba, manispaa ya Bukoba. Karibuni tufanye wote kazi. Asanteni. Napatikana kwa namba 0742466999, 42 46 69 99 au 0788338837, 0788338837. Karibuni.